Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo ulipo, karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizojiri duniani. Jina langu ni Frederick Bundala. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Jumanne ya tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2021 ameshiriki kwa njia ya mtandao mkutano wa wakuu wa nchi na mashirika ya kimataifa uliojadili namna ya kuokoa uchumi wa nchi za Afrika kufuatia madhara yaliyosababishwa na janga la COVID-19 na kufanyika jijini Paris kwa wito wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Mkutano huo umehudhuriwa na marais wa nchi za Angola, Burkina Faso, DRC, Cote d'Ivoire, Misri, Ethiopia, Ghana, Mali, Mauritania, Msumbiji, Nigeria, Rwanda, Senegal, Sudan, Togo, Tunisia, Italia, Hispania na Umoja wa Ulaya, wakati Tanzania, Kenya, Afrika Kusini, Uholanzi, Ujerumani, China na Japan zikishiriki kwa njia ya mtandao. Mashirika ya kimataifa yaliyoshiriki ni Umoja wa Mataifa, Shirika la Fedha Duniani IMF, Shirika la Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo Duniani OECD, Shirika la Biashara Duniani WTO, Benki ya Dunia na mabenki mbalimbali. Mheshimiwa Rais Samia ameungana na marais wengine duniani kumpongeza Rais Macron kwa kuitisha mkutano huo ambao amesema umelenga sio tu kusaidia uchumi wa bara la Afrika bali kuokoa maisha ya binadamu waliopo Afrika kutokana na kuathirika na madhara yaliyosababishwa na korona. Rais Samia amesema Tanzania kama ilivyo kwa nchi zingine duniani imekumbwa na madhara ya ugonjwa wa korona ambayo yameathiri biashara, utoaji wa huduma za kijamii, kushuka kwa mapato, kupoteza maisha na kupoteza ajira, mambo ambayo yamewaathiri zaidi wanawake, vijana na watoto. Amebainisha kuwa kutokana na athari hizo, Tanzania ambayo hivi karibuni imeingia katika uchumi wa kipato cha kati imechukua hatua mbalimbali ili kulinda uchumi wake na hasa miradi mikubwa ya kimkakati inayoitekeleza zikiwemo kuimarisha zaidi mazingira ya kufanya biashara ili kuvutia uwekezaji zaidi nchini. Mheshimiwa Samia ametoa wito kwa washiriki wa mkutano huo, hususan jumuiya ya kimataifa, kuchukua hatua stahiki kuokoa uchumi wa nchi za Afrika zikiwemo mashirika ya fedha ya kimataifa, kuongeza mikopo yenye masharti nafuu kwa miradi ya maendeleo ya nchi za Afrika na kusaidia sekta binafsi katika bara la Afrika kwa kuiwezesha kupata mikopo nafuu ili kukuza biashara hasa ndogo na za kati ambazo ndizo nguzo muhimu ya uchumi. Hatua nyingine ni kusamehe mikopo ama kuongeza muda wa ulipaji wa mikopo ambayo nchi za Afrika zinadaiwa na kuchangia fedha katika bajeti za nchi za Afrika kutokana na nchi hizo kushindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Ndege za kijeshi za Israel zimeendelea kuishambulia Gaza Jumanne hii na roketi kutoka kwa wanamgambo wa Hamas zikirushwa kuelekea Israel kujibu mapigo. Wakati huo huo, waandamanaji wa Kipalestina wameingia mitaani huko West Bank na kwingineko. Maelfu ya watu walikusanyika katika miji ya West Bank ikiwemo Ramallah na Hebron Jumanne hii baada ya makundi kadhaa ya Kipalestina likiwemo Hamas kuitisha maandamano makubwa. Wizara ya Afya ya Gaza imedai kuwa watu 213 wakiwemo watoto 61 wameuawa na wengine 1400 kujeruhiwa hadi sasa. Zaidi ya Wapalestina 2500 hawana makazi. Hadi sasa idadi waliokufa Israel ni watu 12. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu Jumatatu hii alidai kuwa Israel itaendelea kuzishambulia shabaha za ugaidi. Mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani yamezitaka pande hizo mbili kusitisha mapigano hayo. Kenya inatarajiwa kuishiwa chanjo ya COVID-19 hadi kufikia mapema wiki ijayo, kwa mujibu wa kikosi kazi cha utoaji wa chanjo nchini humo kilichoiambia BBC. Dr. Willis Akhwale amesema Kenya ilipokea dozi milioni 1 katika chanjo milioni 3.5 za AstraZeneca ilizoziomba kutoka kwenye mpango wa COVAX. Amedai kuwa tayari wametoa chanjo kwa Wakenya 940,000 hadi sasa. Hiyo inamaanisha kuwa Wakenya chini ya 2% tu ndio waliopokea dozi ya kwanza ya chanjo hiyo. Mamlaka za afya zilikuwa zinatarajia kuanza kutoa dozi za pili kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi wa sita, Lakini uwezekano huo kwa sasa ni mdogo. Kitendo cha India kusitisha kusafirisha nje chanjo kutokana na kukabiliana na wimbi jipya la virusi vya korona kimeathiri kampeni za chanjo duniani, hususan katika nchi zinazotegemea chanjo ya AstraZeneca. Dr. Akhwale amesema Kenya iliagiza dozi milioni 30 za chanjo ya Johnson and Johnson ambazo zinatarajiwa kuwasili mwezi Agosti. Wataalamu wanaonya kuwa kutokuwepo na utoaji wa chanjo wa kutosha katika nchi za bara la Afrika kunaweza kusababisha kubadilika kwa virusi vya korona na kuzalisha tatizo kama la India. Jamhuri ya Somaliland inasherehekea kutimiza miaka 30 tangu iamue kujitenga na Somalia. Matukio ya kusherehekea siku hiyo huambatana na sherehe za mitaani, lakini mwaka huu hilo halijatokea kutokana na vizuizi vilivyowekwa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Somaliland ambayo imekuwa na amani katika kipindi chote cha miaka 30 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Somalia bado haitambuliki kimataifa. Maadhimisho hayo yamekuja siku 13 kabla ya Somaliland haijafanya uchaguzi wa serikali za mitaa na wabunge. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa mwongozo mpya likidai kuwa chanjo za COVID-19 zilizokwisha muda wake zinapaswa kuteketezwa. Mwongozo huu unakinzana na ushauri wa awali wa mkuu wa kituo cha kupambana na kuzuia magonjwa cha Afrika Dr. John Nkengasong. Mwezi uliopita alizitaka nchi kutumia chanjo hizo akidai kuwa zipo salama hadi Julai 13. Nchi kadhaa za Afrika bado hazijaweza kuzitumia chanjo walizopokea na walikuwa wakingoja mwongozo. WHO imesema inasikitika kutoa ushauri huo, lakini ikaongeza kuwa hakuna taarifa za kutosha za iwapo matumizi ya dozi zilizopitwa na wakati zinaweza kuwa salama. Kwa upande wake, watengenezaji wakubwa wa chanjo Serum Institute of India wamedai kuwa chanjo ya Oxford AstraZeneca inaweza kutumika miezi 9 baada ya tarehe yake ya mwisho kutumika. Sudani Kusini imeshindwa kutumia dozi 50,000 kabla ya tarehe yake ya mwisho katikati ya mwezi April. Na shirika la umeme la Afrika Kusini Eskom limesitisha mgao wa umeme uliokuwa unaanzia asubuhi hadi mchana. Matengenezo dhaifu, kuongezeka kwa gharama, kuharibika kwa miundombinu, kushuka kwa mapato, rushwa na uongozi mbovu vimelaumiwa kuwa ndio chanzo cha tatizo hilo. Shirika hilo la ugavi wa umeme linalomilikiwa na serikali lilianza mgao mpya wa umeme Jumapili baada ya mitambo yake 10 ya kuzalisha umeme kuharibika. Jumanne hii Eskom limedai kuwa jenereta 7 zilianza kufanya kazi, hivyo kuimarisha uzalishaji wake. Hata hivyo, limedai mitambo yake haina uwezo wa kuhimili matumizi makubwa ya umeme jioni, hivyo mgao utakuwa ukianza saa 11 jioni hadi saa 4 usiku. Limedai kuwa mfumo wake bado ni dhaifu na hivyo kuwataka raia wa Afrika Kusini kutumia umeme kwa umakini. Na huo ndio mwisho wa HabarizaDunia kutoka hapa SNS. Jina langu ni Frederick Bundala. Asante kwa kunitegea sikio na kwaheri.